Nikusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke, elimu yake ifufuke. Walizika kipawa chako, Bwana akurejeshee kipawa. Naiona karama, karama walioizika, naiona karama, karama walioizika. Bwana anakufua aibu, aibu yako utaiona. Yakasakaramasaya.
Kipindi hiki kinakujia kila Jumatano kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni kila Alhamis kuanzia saa 11 hadi saa 12 kamili za jioni hapa hapa Upendo TV. Kwa wakati huu karibu tupate kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Leo ninakwenda kufundisha misingi mitano inayojenga madhabahu. Msingi wa kwanza unaojenga madhabahu. Msingi wa kwanza ni neno la Mungu. Fungua Biblia kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia inasema madhabahu ya kiroho haiwezi kujengwa kama hakuna neno linalosimama kujenga hiyo madhabahu. Kwa neno la Mungu ndiyo msingi ambao unajenga madhabahu. Biblia inasema pasipo neno hakuna kilichofanyika na hakuna kitakachofanyika. Kwa madhabahu ya kiroho lazima ijengwe kwenye msingi wa neno la Mungu. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12, Bwana anasema ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye vita vya lango la mzaliwa wa kwanza kimadhabahu, hatuendi kwa sababu za kutaka kwenda, tunakwenda kwa sababu ya neno la Mungu, na Mungu analiangalia neno lililoko madhabahuni linalokuongoza kwenye vita apate kulitimiza. Kwa usije ukaingia kwenye vita katika ulimwengu wa roho ukapambana na miungu, ukapambana na madhabahu za kabila ama ukoo ama familia pasipo kuongozwa na neno. Vita yoyote utakayoipanga lazima iongozwe na neno. Pasipo neno hakuna kitakachofanyika. Kwa Bwana anasema yeye analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa kuna watu wanaingia kwenye vita hawana neno. Kwa unamuuliza unasimamia nini? Amesema nimeona watu wanaomba na mimi nikaanza kuomba, nimeona watu wanaombewa na mimi nikaenda kuombewa. Yesu anasema pepo mchafu amtokapo mtu haendi mbali, anazunguka zunguka kuangalia mahali pale alipotolewa pana moto. Kama hapana moto, pepo yule utafuta mapepo mengine saba. Biblia inasema hali ya mtu yule wa mwisho itakuwa mbaya, ni heri asingeombewa. Kwa leo tuna watu wanakwenda kanisani kuombewa, lakini hawaamini. Kaona kwenye televisheni watu wanaombewa, wanatokwa majini, naye anakwenda kupeleka kichwa. Lakini nataka nikuhakikishie, utakuja kwenye ibada, pepo litatoka, lakini pepo litakuvaa tena, kwa sababu huna msingi wa neno.
Kuombewa sio uganga kwamba unavishwa hirizi. Kwa ni vibaya sana kuombea watu ambao hawajaamini. Tunamwombea mtu ambaye hajaamini aamini. Ukiamini ndipo utaponywa, ukiamini ndipo utabarikiwa. Lakini hatuwezi kutangaza baraka tukawamiminia watu baraka wakati hawana msingi wa neno, hizo baraka zitawaniga. Ndio maana leo tumezalisha watu ambao anatoka hapa anaenda hapa anaenda pale, anatafuta uponyaji. Kumbe uponyaji wa kweli uko ndani mwake, lakini hawezi kuutumia. Kwa Biblia inasema Mungu anachoangalia kwenye madhabahu ni neno lake. Zaburi 107 mstari wa 20, ulituma neno lake uwaponya, uwatoa katika maangamizo yao. Kwa sio mchungaji Katunzi anayeweza kutoa kwenye maangamizi, wala mhubiri yoyote, wala nabii, wala mtume anayeweza kutoa wewe kwenye maangamizi. Biblia inasema Mungu analituma neno. Lile neno kwenye madhabahu unayoiendea ndilo limebeba nguvu ya kukutoa. Huwezi kutoka kwenye maangamizi, huwezi kutoka kwenye magonjwa kwa sababu kuna fulani kaniombea. Swala la kuombewa ni kitu kingine, lazima ulijue neno. Kwa leo ukikataa kuokoka haiwezi kusaidia. Yesu ni Mwokozi. Lakini nasema mimi napenda maombi, sipendi Yesu. Zaburi 105 mstari wa 3 anasema akusamee maovu yako yote, hakuponya magonjwa yako yote. Kwa tunaanza kutubia dhambi, hatuanzi kuponywa magonjwa. Lakini leo kuna watu wanataka waponywe, na akitoka hapa anaenda kula ugoro, anasema mimi huwa nakwendaga kwenye maombi. Hapana. Kwa ni lazima Mkristo uelewe madhabahu inayoendea inaongozwa na neno gani. Imani za Kristo hizi zenyewe zimegawanyika, ni nyingi tu. Kwa kuna madhabahu nyingine zina mambo mengi tu. Lakini tunapoongelea habari ya wokovu sisi unaopatikana kwenye Biblia, pombe ni haramu. Kwa kama Biblia inasema usinywe pombe, halafu unakuja kuombewa halafu unaenda kunywa pombe, haiwezekani. Hore wake ampaye jirani yake kileo. Ukienda Waamuzi sura ya 13 mstari wa 4, Biblia inasema basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi. Huyu mama alitahadharishwa. Ukienda mambo ya Walawi, Walawi 20:26, Biblia inasema nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga nyinyi na mataifa ili kwamba muwe wangu. Kwa wewe ambaye unaiendea madhabahu, jambo la kwanza lazima ukubali kuwa mtakatifu. Utakatifu sio uchaguzi, utakatifu ni lazima. Kwa huyu mama Manoa aliambiwa, we mama wewe usinywe pombe kwa sababu ulichokibeba ni kitakatifu, na wewe tangu leo nimekutenga. Mtakatifu ni mtu aliyetengwa. Unatengwa na Mungu kwa sababu za Mungu. Kwa usije ukashangaa kuona watu wanakwenda mbio kwenye ulevi, wanakwenda mbio kwenye anasa, zisikuchanganye, waache waendelee. Lakini wakikuuliza waambie nimeokoka. Wakikuuliza waambie mimi nimetengwa na Mungu ili nimtumikie. Unahitaji na hapo kuombewa na mchungaji ili uwe mtakatifu? Kwa hakuna mtu asiyejua dhambi. Unajua dhambi ni nini na unajua tendo hili na tendo hili nikilifanya namkosea Mwenyezi Mungu. Ndio maana mnakimbilia kwenye kufanya toba. Utakatifu ni mfumo wa maisha ambao mzaliwa wa kwanza anatakiwa awe nao kabla ya kwenda kwenye madhabahu kupigana vita. Usianzishe vita ukiwa na makando kando ya rohoni. Usianzishe vita ukiwa bado na kachumbari moyoni. Huwezi kushindana na madhabahu za miungu kama ndani mwako huna Mungu aliye mtakatifu. Watu wengi wamedhulika na kuraruliwa kwa sababu walifikiria kwamba kanisa ndio linawashindia vita badala ya Mungu anayekaa ndani ya mioyo yao. Kuna watu wana Mungu wa kanisani lakini wao binafsi hawana Mungu. Kawaulize wana wa Skewa, walikwenda kukemea pepo wakati hawana Mungu mkemea pepo. Walipofika kwa mtu mwenye pepo akamwambia, tunakukemea kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Pepo akawauliza, Paulo namfahamu na Yesu namfahamu, nyinyi ni akina nani?
Kwa vita vya kiroho vinapiganwa kwa maarifa. Fungua Matendo ya Mitume sura ya 19 ule mstari wa 13 mpaka 16. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo. Hawa wanapunga pepo hawa. Sisi tunatoa pepo. Kwa utofautishe kupunga pepo na kutoa pepo. Kwa kuna watu wanatoa mapepo kwa kuyachomea ubani. Kuna watu wanapunga mapepo kwa kuyapaka mafuta. Lakini kuna wanaotoa pepo kwa amri, kwa jina la Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu pepo anatoka, hata kama yuko mbali mita 200. Lakini ukiona pepo mpaka anyweshwe mafuta, pepo arambishwe chumvi, huo mfugo. Yesu alisema kwa jina langu mtatoa pepo, you command it. Lakini unasema hii lazima kwanza tulitafutie mafuta kidogo. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakasema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuweko wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu. Kumbuka hawa watoto wa kuhani mkuu. Kuhani mkuu leo hii angekuwa ni askofu mkuu. Waliofanya hivyo kwa habari ya mavazi, walivaa mavazi ya kikuhani. Kama kubeba, walibeba vitabu vya Torati, walifanana na wahubiri. Biblia inasema ni wana wa kuhani mkuu. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu ninamjua na Paulo ninamjua, lakini nyinyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, maana akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile, hali wako uchi na wamejeruhiwa. Kwa hoja ya kusomea maandiko haya, usije ukaenda kulianzisha. Unasema nabomoa madhabahu kwa Yesu anayehubiriwa na Katunzi. Pepo atakuuliza, Yesu namjua na Katunzi namfahamu, wewe ni nani? Kwa ndio maana tunakufundisha imani kwanza. Usianze kubomoa madhabahu, anza kuimarika, anza kuvaa silaha, anza kuwa trained, ili kwa nguvu ya Mungu itakayokuwa ndani mwako itendayo kazi, utatenda kazi. Lakini ukienda na jaziba za kirokore, wengi wamefeli na wengi wameumwa na wengi wamekufa, kwa sababu hana uwezo. Ila anasema watu watanionaje? Ni heri watu wakuone kwamba wewe ni mwimbaji usiye na nguvu ya Mungu kuliko kujikamua mpaka sauti ikakatika. Nguvu za Mungu hatulingani. Wako walioitwa kwenye eneo fulani, tumika. Kwa Biblia inasema Mungu analituma neno. Kwa neno kwanza linamtengeneza mtu, linambadilisha mtu na kumfanya mtu aliyebeba neno hawe na Mungu ndani, kwa sababu Mungu ni neno. Kwa Bwana anapolituma neno, maana yake anatuma nguvu yake. Kwa unaposoma neno, maana yake ni nguvu ya Mungu, ni Mungu mwenyewe. Unaposoma neno, sio maneno kama maneno. Maneno ni Mungu, maneno ni nguvu. Lakini wengi wetu hapa tuna mistari ambayo ndani yake hatumuoni Mungu wa mistari hiyo. Zaburi 119 mstari wa 105. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kwa neno la Mungu ni taa. Taa kazi yake ni kuleta nuru mahali palipo na giza. Kwa neno la Mungu ni taa, maana yake ni mwongozo, kwamba vita hii inayokwenda kupigana nasimamia neno gani? Madhabahu hii inayoenda kubomoa nasimamia neno gani? Vita hii inayopigana kwenye biashara, kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye elimu, kwenye ukoo, nasimamia neno gani? Taa. Lakini leo kuna watu wanaanza maombi hana neno. Baba, katika jina la Yesu, robo shataka. Neno gani umesimamia? Unaongozwa na neno gani kabla ya kuomba? Kwa sababu maombi ni kupeleka ajenda mbele za Mungu. Kwa ajenda yoyote ulionayo ina neno ndani ya Biblia. Kwa nini usitafute neno kwanza likuongoze kwenye maombi, Yesu alipokuwa naomba anamwambia shetani imeandikwa. Wewe ya kwake imeandikwa wapi? Injili ya Luka sura ya 4. Yesu anamwambia shetani imeandikwa. Wewe unapokuwa kwenye maombi unakutana na upinzani, imeandikwa wapi? Kwa kama hauna neno la kufanya cross reference, maombi yako yatakuwa ni maombi ya ukalili. Tunapokuja kwenye ibada lazima tuwe na mwongozo wa neno. Unaposimama kwenye madhabahu uwe na mwongozo wa neno. Neno gani nasimamia? Unataka Mungu akuinue eneo fulani kwa neno lipi? Kwa sababu Mungu analiangalia neno. Kama hauna neno una maneno. Kwa wapendwa wa Kristo wengi tuna maneno, hatuna neno. Acha maneno, tafuta neno. Ndio maana amesema Bwana, nimeliweka neno lako kwenye kinywa changu nisikutende dhambi. Jenga utamaduni wa kusoma neno, kusoma Biblia, ili ndani mwake upate maneno ya kusaidia kusimamia. Lakini kuna watu hapa hafungui Biblia. Kwa lazima Mkristo uwe na utamaduni wa kusoma sura 4 za Biblia kila siku. Wewe soma, kuna siku lile neno litakusaidia. Kumbuka wakati tunaanza shule za vidudu, nursery school, hawakuanza kufundisha kusoma, walianza kufundisha alfabeti. A, unasema me, anakwambia a, unasema a, anambia a, sio hivyo a. Kwa tukafundishwa A, E, I, O, U. Mwalimu anakufundisha wimbo wa A, E, I, O, U. Hizi ndizo herufi kuu, tamka kwa sauti kuu, A, E, I, O, U. Leo tunajua kusoma. Na unapoenda kusoma Biblia, wewe anza na A. Soma kama ilivyoandikwa, usijifanye fundi. Kwa kuna kusoma Biblia kama kitabu, soma. Kadiri unavyofundishwa na kadiri utakavyokuwa unaendelea, utaanza kusoma Biblia kwa kutafuta somo. Inaitwa hermeneutics. Kwa hapa mimi nafundisha somo, sifundishi Biblia. Ndio maana somo lina kichwa cha habari. Kwa Biblia haikuandikwa kama somo, imeandikwa kama kitabu. Kwa na wewe soma kama kitabu. Masuala ya kufunuliwa na ufunuo utayapata kadri unavyoendelea kufundishwa darasani. Lakini leo mwanafunzi anaingia darasani, unamwambia hiyo huu, anakataa kuzisoma, anataka asome gazeti. Unahitaji kusoma gazeti wewe? Kwa bila kujua kuhesabu moja, huwezi kujua kuhesabu 10. Bila kujua kuandika a, huwezi ukaandika hata jina lako. Kwa haya maandiko mimi nayoyataja, nimeyasoma, naweza nikasimama hapa bila kusoma na nikataja andiko. Kwa lazima Mkristo anayetaka kupigana vita kwenye lango lake la mzaliwa wa kwanza ajae neno la Mungu. Kusoma Biblia ni lazima, either you like or not. Na kama usomi neno ni dhambi. Ukienda Israeli kwa Wayahudi, Wayahudi wanasoma Torati, vitabu hivi vya Torati, vitabu vya Musa. Utawakuta mtu yupo tangu asubuhi mpaka jioni anasoma, anaomba, anasoma, anaomba, anasoma. Kwa madhabahu yoyote ili ishinde vita, lazima iwe na taa za kutosha ambao ni neno. Kwa sababu kila vita ina neno lake. Kwa kanuni ya vita vya anga ni tofauti na kanuni ya vita vya ardhini. Kwa majeshi ya pepo wachafu katika ulimwengu wa roho yamegawanyika kwa ngazi, na lazima upigane kwa ngazi. Lakini ukichukua rungu ukaenda kumpiga tembo, unapoteza muda. Kwa ni vizuri mwana wa Mungu uwe na neno utakalolisimamia wakati wa vita vyako. Msingi wa pili unaojenga madhabahu ni imani itendayo kazi. Imani itendayo kazi ni tofauti na imani ya kawaida. Kuna aina tatu za imani. Kuna imani ya kawaida inaitwa ordinary faith. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema wote waliompokea Yesu wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Ukiongozwa sala ya toba, maana yake unaipata hiyo imani, inaitwa ordinary. Ni imani ya kwanza. Yohana 1:12, wote waliompokea Yesu wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Na chanzo cha imani hii ni kusikia. Warumi 10:17. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo.
Kwa lazima ulisikie neno ama ulisome neno ama uhubiriwe usikie ndipo uamini. Na ukiamini Yesu uliyemsikia unakuwa na imani ya kawaida. Kwa Biblia inasema pasipo imani hii hatuwezi kumpendeza Mungu. Waebrania 11 mstari wa 6. Imani ya kawaida ndiyo inayofanya umpendeze Mungu. Kwa imani hii kila mmoja nayo. Lakini tunapokwenda kwenye vita, maana yake tayari tumemwamini Bwana na tayari tumeshafunga na silaha zetu. Hatuwezi kwenda na imani ya kawaida. Imani ya kawaida inatusaidia kujitafuta. Hii kila mmoja aliyeokoka nayo, kila Mkristo nayo, anamwamini Yesu, anamwamini Yesu. Lakini tunapoongelea imani ya pili, imani itendayo kazi, ndio tunaitaka kwenye vita. Kwa hiyo usije ukaenda na imani ya kawaida ukatangaza vita, utanyukwa mchana peupe. Hii imani itendayo kazi sio kila mtu anayo. Kwa imani itendayo kazi ndio imani ambayo mtu aliyonayo ndiye anayeweza kupigana vita kimadhabahu. Kwa hii inasema iga ufe. Lakini ukishatangaza vita dhidi ya miungu ya watu, dhidi ya madhabahu za watu, watakushughulikia. Kwa vita hii ya kimadhabahu ni vita ya pige ni kupige, unakung'uta wanakukung'uta. Sasa kama wewe bado mpenda pilau na mayai asubuhi unaamkia kwenye sausage, mwanangu, don't try. Ni sawa sawa na umeme wa kwenye transformer. Usipeleke testa kupima umeme wa kwenye transformer, utakufa na testa yako. Huu ni umeme wa mitambo mikali. Kwa usije ukaiga ukaumizwa ukapigwa mbavu ukaja hapa umeshakwisha. Na wapendwa wengi wamenyukwa kwa sababu ya jazba, jazba, jazba. Imani itendayo kazi haihitaji jazba. Imani ya kawaida, amini. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako unaokoka, no problem. Utasoma Warumi sura ya 10 mstari wa 10 hadi wa 13, ukikiri tu unaokoka. Lakini imani itendayo kazi ni daraja la pili la kiimani kabisa. Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa kwanza hadi wa 27 tutaiona imani itendayo kazi. Biblia inasema ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hawa Amaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameipika Siklagi na kuichoma moto. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwemo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, ila waliwachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kila mtu kwa ajili ya wanaye na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Sema amina kwa Yesu. Kwa hapa tunamuona Daudi akiwa ametokea kwenye pango la Adulamu Mesepe. Samueli wa kwanza sura 22. Hapa Daudi hajawa mfalme, akiwa ana watu 600. Kwa maandalizi ya Daudi kuwa mfalme yalichukua miaka 13. Ndani ya miaka 13 mtumishi wa Mungu Daudi aliandaa askari 600 wapiganaji, akawafundisha wanajeshi, akawafundisha kupigana vita. Lakini watu hawa wakati wanamwendea Daudi, Biblia inasema walikuwa ni watu wenye madeni, watu wenye dhiki na watu wenye uchungu. Na ukifuatilia wale 200 walikuwa ni watu wasiofaa, wanasema rejected. Kwa jumla yao akawa na watu 600. Kaondoka nao wameenda kupiga kambi ya Wafilisti.
Kwenye ngome yao walipotoka wakaja Waamaleki. Tumesoma Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa kwanza hadi wa 27 utasoma. Wakapiga ile kambi, wakawachukua wanawake, wakachukua na watoto na mali zao, kisha wakachoma na nyumba zao. Biblia inanieleza waliporudi akina Daudi wakakuta walichokuwa wanakitegemea nyuma yao hakipo, nyumba haipo, watoto hawapo, wake zao hawapo, hakuna hata kijiko. Wanapokelewa na majivu. Biblia inasema watu wale wakaanza kulia. Kwa imani yako inapojaribiwa, kuna wakati utakutana na huzuni. Kwa watu hao wanalia, wamepoteza kila kitu. Lakini Biblia inasema mwisho wa kulia kwao wakaja na maamuzi. Wakasema kama sio Daudi kutupeleka kwenye vita, sisi tusingeangamia. Kwa wakafanya maamuzi ya kumuua Daudi kwa kumpiga mawe. Wakasema Daudi apigwe nini? Mawe. Kwa picha ya kawaida, we ni mchungaji. Kwa picha ya kawaida, we ni mama wa familia. Kwa picha ya kawaida, ni watu uliowasaidia. Umetoa muda wako kaombea watu, umetoa muda wako labda ukawasomesha, lakini wale wale watu ambao ulitegemea wangekubeba saa shida zako, wanasema uwawe. Kwa uchungu unaopata unaweza kukufanya ukaongea maneno mengi. Lakini Biblia inasema mwenye imani Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Kwa imani itendayo kazi haiangalii mazingira yaliyopo, inaangalia ukuu wa Mungu. Imani itendayo kazi huwa haiangalii mazingira yaliyoko mbele yako ni mazuri kiasi gani ama ni mabaya kiasi gani. Imani itendayo kazi inaangalia ukuu wa Mungu atendaye kazi. Imani itendayo kazi haiangalii mazingira kwamba yanavutia ama yavutii, inaangalia ukuu wa Mungu atendaye kazi ndani mwetu. Lakini imani hii ya kawaida hii inataka mazingira mazuri. Kwa imani itendayo kazi sio kila mtu anayo, kwa sababu ni imani ambayo huingia ndani ya majaribu na kutoka na ushindi ndani ya majaribu. Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 30 utaona Anania, Mishaeli na Azaria ambao wanaitwa Shadrach, Meshach na Abednego walitupwa ndani ya tanuru la moto. Lakini kabla ya kutupwa kwenye tanuru la moto, Mfalme Nebukadneza aliwapa nafasi ya kuchagua. Anawaambia, je, ni kwa makusudi we Shadraka, we Meshach na Abednego hamkubali kumwabudu Mungu wangu? Sasa anawapa nafasi ya mwisho, akamwambia mfalme, usijisumbue kwa habari ya Mungu wako, kwa habari ya sanamu zako, kwa habari ya mizimu yako, sisi hatuwezi kuiabudu, kama kuangamia hata tuangamie. Hiyo sio kila mtu imani anayo. Kwa Biblia inasema wakawafunga, wanapigana vita ya madhabahu, wakawatupa kwenye moto, lakini ndani ya moto ndipo walimkuta Mungu ambaye anaitwa moto ulao. Wakati watu wanafumba macho wako tayari kuangalia moto, wao waliukabili moto. Imani itendayo kazi ukabili moto. Kwa imani itendayo kazi inakabili moto na ina uwezo wa kuzima moto. Kwa kama una imani itendayo kazi, ukiona moto wa kichawi lazima utetemeke tu. Biblia inasema wamtumainio Bwana ni wajasiri. Lakini hawa vijana hawa watatu wanapigana vita na miungu ya Babeli. Mfalme wa nchi anatikisa, wanamtikisa. Biblia inasema mfalme Nebukadneza alikasirika sana, waliwatupa katika moto. Lakini Biblia inasema ule moto, kwa sababu ni moto wa kichawi, ni moto wa kimizimu, ulikuwa hauna nguvu juu ya miili ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Lakini uwezi ukajua moto hauna nguvu mpaka umetestiwa kwa moto. Nebukadneza aliamini una nguvu, askari waliamini una nguvu, wachawi waliamini una nguvu, lakini Shadraka, Meshaki na Abednego waliuzima kwa jina la Bwana. Imani itendayo kazi. Vita vya madhabahu vinapigana kwa imani itendayo kazi. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi 28 unamuona mtumishi wa Mungu Danieli anapigana vita kimadhabahu, anatupwa ndani ya tundu la simba. Ndani ya tundu la simba, simba amefugwa ni miungu ya Babeli ile. Wametupwa mle waliwe, wakasema aliwi mtu.
Biblia inasema kwa imani wakafunga makano ya simba. Leo nani anaweza akafunga makano ya simba? Kama tu bundi analia mita 800 unaanza kufunga na madirisha. Unawezaje kukabiliana na simba wa kichawi? Unawezaje kukabiliana na simba wa kiganga? Tunahitaji imani kukabiliana na simba. Kwa hapa wana wa Mungu nawaonyesha imani itendayo kazi. Ndiyo imani inayotakiwa mtu awe nayo wakati anakwenda kwenye madhabahu. Na yaweza mambo yote kwa imani, lakini sio kila mtu anayaweza. Imani itendayo kazi alikuwa nayo Daudi. Samueli wa kwanza sura ile ya 17, wakati watu wote wanamkimbia Goliath, Daudi anasema Mungu aliyenisaidia nikampiga simba, nikampiga dubu, ni leo ninampiga Goliath. Hiyo ni imani itendayo kazi. Goliath ni jitu limepanda juu. Goliath ana mikuki. Goliath ni jenerali wa jeshi. Mfalme Sauli anamwambia bwana mdogo huyo muwezi. Akaambia kweli kwa mwili wangu simuwezi, lakini kwa jina la Bwana ninamuweza. Imani itendayo kazi. Samueli wa kwanza sura ya 17, kasome yote. Lakini ukisoma mstari wa 37, Daudi anasema Mungu aliyenishindia nikampiga simba, nikampiga dubu, huyo Mungu leo atanishindia. Kwa huwezi kupigana vita vya kimadhabahu kwa chips mayai. Hii ni vita ambayo unatakiwa una msuli wa imani katika imani. Kama kuomba unaomba, unalijua neno na unamuishi Mungu, kwa maisha yako ni Mungu. Hapo ndipo unaweza ukashindana na vita ya madhabahu. Kwa lazima Wakristo tujenge msuli. Imani itendayo kazi ndani mwake inabeba nguvu zitendazo kazi. Kwa kama kuna nguvu zitendazo kazi na kuna nguvu ambazo hazifanyi kazi. Kwa hiyo ukiwa na nguvu ya Mungu halafu haifanyi kazi, nguvu unayo lakini haifanyi kazi. Kwa kama anasema kuna nguvu itendayo kazi, kuna nguvu isiyotenda kazi. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hii nguvu uikuti madhabahuni. Hii nguvu unakuja nayo madhabahuni. Kwa yule anayesimama kwenye madhabahu kama mimi, lazima nihakikishe nina nguvu itendayo kazi. Wewe unaposimama kuomba kama kuhani wa familia, wewe unaposimama kuomba kama mtu uliyeinuliwa ndani ya familia, lazima uwe na nguvu itendayo kazi ndani mwako. Kwa vita vya kiroho, vita vya lango la mzaliwa wa kwanza kimadhabahu vinahitaji imani itendayo kazi ndani ya nguvu itendayo kazi. Hili jengo lina umeme. Nikimwambia huyu kijana, wangapi wanaona hii taa hapa juu? Lakini ili taa iwake hii inategemea nguvu itendayo kazi inayoitwa umeme. Kwa umeme kama ukikatika, hii taa haiwezi kufanya kazi. Nenda kazime taa hii. Taa ipo lakini haifanyi kazi. Washa tena. Taa inafanya kazi. Kwa ni sawasawa na Mkristo aliyeokoka. Asipo apply, asipotumia ile nguvu itendayo kazi ndani, yeye ni taa isiyowaka. Unakuwa dormant, mapepo yatakupiga kwenzi, utafinywa na majini, utazalilishwa, utaviringishwa usiku na mchana kitandani. Wakati umeenda kulala wanakushughulikia. Si kwa sababu hujaokoka. Wokovu nao furu, lakini umeme, nguvu itendayo kazi ndani mwako umeizima. Maombolezo 2:19, inuka ulalamike, mwanzo wa makesha kabla ya kujacha, washa taa. Kwa maombi yanawasha taa. Kwa kama unataka kwenda kwenye biashara, kama unataka kwenda kwenye kilimo, anzia madhabahuni pa Bwana. Maombolezo 2:19, inuka ulalamike, mwanzo wa makesha kabla akujacha, liitie jina la Bwana. Biblia inasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili. Lakini wewe weka mataa, weka kama hakuna umeme, chanzo cha umeme kweli jina ni taa, lakini uwaki.
Kuna Mkristo anayekwenda kwenye madhabahu kama hajaweka switch on, mimi nakwambia tulia, nenda kaweke kwanza switch on. Ndio maana unaweza ukashangaa watu walianza vizuri, at the end wamechujuka. Kinachowachujua ni nini? Hawakudumu katika kilichowafanya Mungu awatumie. Samson kafa hana macho, lakini alianza kubeba na mageti. Nguvu alikuwa nayo, na siku anakufa kafa na watu wengi na macho hana, lakini kafa na watu. Kwa ni vizuri kanisa lisijisifie taa, ijisifie chanzo cha umeme. Chanzo kikizimika, hili ni litatu. Watu wanasema kanisa hili lina mapambo mazuri. Ni kanisa lina mapambo mazuri, ukumbi una mapambo mazuri, haikusaidii. Kwa na leo chunguza moyo wako, uache mbwembwe. Yesu lazima akae ndani yako. Kufanikiwa kwenye biashara hakuna maana umefanikiwa kiroho. Kwa lazima vitu vya Mungu vipimwe ndani mwako vizuri. Imani itendayo kazi iliwafanya manabii wa zamani wakazima mishale ya adui. Utasoma Waebrania 11 mstari wa 30 hadi 40. Anaeleza wakina Samsoni, wakina Debora, wakina Yoshua, wakina nani wanataja. Kwa imani itendayo kazi ni ya muhimu sana kwenye maisha ya imani. Imani inavyofanya kazi ni somo, lazima ukae darasani kufundishwa. Na wengi hamtaki kuingia darasani. Ukiokoka unasema tayari unaenda mbinguni, nenda. Lakini uwanja wa vita utaenda mbinguni na ngeo. Kwa ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 9, anaambiwa Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wangu Musa amekufa. Maana yake yeye ndiyo kuwa namtegemea, awashe taa na azime taa. Sasa kafa muwasha taa mwanangu. Kwa wakati Musa anaachiwa utumishi huu, hakuelewa anatakiwa apande daraja la kwenda kwenye imani itendayo kazi. Unaweza ukaniambia mchungaji, Yoshua alikuwa ni mtumishi. Ndio, mwenye ordinary faith, mwenye imani ya kawaida. Ili ashinde vita vyovyote alivyopigana Yoshua miaka 40 aliyokaa na Musa, alimtegemea baba mchungaji Musa. Kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 8 hadi wa 16. Pale utaona Yoshua anaongoza vita dhidi ya Waamaleki, lakini Musa na Haruni na Huri walikaa kwenye mlima wa maombi wanaomba. Biblia inasema Musa alipoinua mikono kwenye uwanja wa vita, Yoshua akashinda. Musa aliposhusha mikono ilikuwa ni mizito. Biblia inasema kwenye uwanja wa vita kina Yoshua akapigwa. Ikabidi Huri na Haruni waitegemeze mikono ya Musa, mmoja huku na mmoja huku. Sawa, Kutoka sura ya 17 8 16. Kwa hawa wanaendelea kuishikilia mikono ya mtumishi wa Mungu. Mzee endelea kubonyeza swichi. Wakati anainua mikono Musa, wanaliitia jina la Bwana. Wale wanaomtegemea kwenye maombi, wale walienda kupigana vita, wakina Yoshua wanapigana wanashinda, kwa sababu kuna mtu aliwainua. Kuna kipindi unaishi kwa kutegemea maombi ya mchungaji, lakini kuna kipindi chaja utategemea maombi yako mwenyewe. Kwa mimi naweza nikakuombea kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye elimu, kwenye huduma ukafanikiwa, ni mimi nakuombea. Bwana anamwambia Yoshua, sasa muombezi kafa, muasha swichi kafa, umebaki wewe. Maana yake anamtangazia kipindi kipya cha kutumia imani itendayo kazi. Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 9, kipindi itendayo kazi. Anasema mtumishi wangu Musa kafa. Kwani alikuwa hajui? Anajua, lakini Bwana anamsisitizia. Yoshua alijua Musa kafa, lakini hajui cha kufanya ambacho Musa alikuwa anafanya. Unaweza ukakaa na mchungaji ana huduma, askofu ana huduma, mtumishi wa Mungu ana huduma, lakini usichukue chochote kwake. Siku ya kifo unasema, tulikuwa na baba mchungaji, yule baba mchungaji, yule baba mchungaji alikuwa na kipawa, hayupo. Kwa ni lazima Mkristo, chuma unoa chuma. Alivyo mchungaji wako ndivyo inavyotakiwa uwe hivyo hivyo. Kwa uwezo ukasali kwenye kanisa letu hapa, halafu kawaregerega, hatukuelewi. Sisi ni watu wa vita toka ujana wetu. Wakitupopoa tunawapopoa mara saba. Kwa hiyo hatuna muda wa kupoteza na wala hatuna muda wa kurudi nyuma. Ukisukuma tunakusukuma mara saba. Lakini wewe unataka shetani umtafutie uji, umkorogee uji, umwambie acha, unamnywesha. Shetani ananyweshwa uji? Piga kofi atulie. Bwana akamwambia Yoshua, Nyanyuka, Musa kashakufa. Musa karara, hawezi kuomba. Anaambiwa Musa mtumishi wangu kafa. Kwa maana yake tangu sasa anza kunitegemea mimi kwenye vita vyako dhidi ya marango ya wazaliwa kwanza kimadhabahu. Nitegemee mimi Mungu wa Musa, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo. Kasome Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 9, usikie maneno yale. Kwa nini aanze Musa mtumishi wangu akafa? Alijua jamaa linamtegemea marehemu. Kwa hapa Bwana anasema Musa kafa. Maana yake upako wa Musa umekoma. Naweza ukapiga simu kwa baba mchungaji, simu inasema tunasikitika, simu unayoipigia haipatikani. Tena afadhali ingekuwa busy, haipatikani, not reachable. Na dirishani nasikia paka wanaparua. Na unategemea mchungaji ndiye umpigie simu aitike, alafu weke loudspeaker akemee paka wanaoparua mlango wako. Siku hiyo nakuta mchungaji naye kazima simu. Kwa kuna watu wanasaka namba, saka no problem, welcome. Kwa Yoshua akawaambiwa uwe na moyo wa ushujaa, uwe hodari kwa imani itendayo kazi. Ili itende kazi inahitaji ushujaa kwanza, courageous. Kwa lazima uwe shujaa, jasiri kiimani kwanza. Yaani kabla ya vita uwe ni shujaa. Kasome habari za kina Anania, Azaria na Mishaeli, wale vijana watatu ambao walibadilishwa majina, Shadraka, Meshaki na Abednego. Moto unaongezwa mara saba, wanauona. Moto unaongezwa namna hii. Wakaambia mzee, kwa habari ya moto, we are ready to go. Maana yake walikuwa na ujasiri katika imani. Kwa tumesoma Samueli wa kwanza sura ya 30, tunamuona Daudi alikuwa na moyo wa ushujaa. Watu 600 kila mtu, watu 600 kila mtu anajua mkononi. Wameshanyanyua namna hii. Akamwambia jamani subirini. Akamuita Abiathari, akamwambia niletee naivera. Akapiga magoti anaomba, nipeni dakika mbili kwanza, tulia na mawe yenu mkononi. Ungekuwa ni wewe ungeanza kulaumu, nimekusomesha wewe, nilikuwa nakulisha, nilikubeba mgongoni, leo unaninulia jiwe. Daudi hakuwa na muda wa kujibizana. Daudi alienda mbele za Bwana. Punguza maneno ya kujibizana, nenda mbele za Bwana. Kwa wengi mtu akiokota jiwe kupiga unaanza kulalamika. Kwa unatumia muda mwingi kujibizana, unatumia muda mwingi kujidefense baada ya kumtafuta Mungu akudefense. Kwa Daudi hakupoteza muda, alisikia watu wanasema apigwe mawe na wakaokota mawe, kila mtu alikuwa amelishika. Akamwambia tulieni kidogo, naomba naivera. Akavaa naivera, akamwambia Mungu, mtumishi wako Daudi niko hapa, mke wangu, wake zangu wawili na wanangu na jamaa zangu wametekwa. Je, Bwana, nikienda kuwafuata hawa watu naweza nikarudisha mateka? Mungu akasema nenda utawarudisha. Akamwambia ndugu zangu, jibu limetoka, tunawafuata na tutawarudisha. Akaanza safari ya kwenda. Biblia inasema alipofika njiani watu 200 wakawithdraw. Askari wakasema hatuendi. Kwenye kijito cha Besori, soma pale. Wakakata tamaa waendelee. Daudi akaendelea mbele mpaka anawarudisha. Alipokwisha kuwarudisha na wakateka na mali nyingi mno. Biblia inasema baadhi ya watu mle ndani, askari wake, wakamwambia mfalme, wale waliozimia kwenye kijito cha Besori tutawarudishia wake zao na watoto wao na mbuzi zao, hizi mali nyingine hatuwapi. Daudi akamwambia msifanye hivyo, yule anayelinda vyombo atalipwa sawasawa na aliyeenda vitani. Bwana asifiwe. Maana yake hakulipa kisasi. Kwa hiyo akasema vita hii tumeshinda si kwa nguvu zetu, ni Bwana ametushindia, hatuna sababu ya kupiga kelele. Kwa hiyo lazima madhabahu iwe na imani itendayo kazi. Watu walibeba mawe, watu walibeba maneno, na wewe utapigwa mawe, na wewe utazomewa, na wewe utazalilika. Simama na Bwana, imani yake itende kazi. Wakati wanachimba mashimo wanasema uvuki, wewe ambie ninavuka by power. Kwa watu wanapochefua hali ya hewa wanataka uchefuke, achefuki mtu. Lazima ufocus, lazima utazame, lazima ubaki kwenye msimamo wako wa kiimani, utapata ushindi. You must focus, kulenga shabaha, kufocus.
Umeokolewa ili iweje? Unabomoa madhabahu iweje? You remain focused. Lakini mwingine leo hii ukimgeuza, kama alikuwa anaangalia hivi, ukimgeuza tu kichwa hivi, naye anageuka anaangalia ulikomgeuzia kama robot vile. Mtu wa Mungu ana imani yake. Wakati wengine wanasema haiwezekani, mimi nasema inawezekana. Kwa wale ambao waamini watasubiri kuniona. Imani itendayo kazi haisikilizi maneno ya watu, inamsikiliza Mungu. Kwa ni lazima tujipange sisi tunavyoamini, tutende tunavyoamini. Imani itendayo kazi inaongozwa na sheria ya muda. Maana yake lazima uwe na period of time. Imani yake inatenda kazi, lakini umeichorea muda. Samueli wa kwanza sura ya 17 utaona Daudi ndani ya miaka yake 13 kapakwa mafuta, anapigana vita, anakwenda Bethlehemu Mesepe, mpaka Daudi anakuja kuwa mfalme, ana umri wa miaka 30, kapakwa mafuta akiwa na miaka 17. Kwa imani itendayo kazi lazima uitengee muda, usiwe na haraka, haifanyi hivyo. Kasome habari za Yusufu, Mwanzo 37, unakwenda na Yusufu mpaka Mwanzo 41. Kwa Yusufu amepakwa mafuta akiwa na umri wa miaka 17, anaota ndoto. Bwana anamwambia Yusufu, nitakufanya kuwa mkuu, wewe ni lango la familia. Ndugu zake wanakataa. Kukatokea vituko ndani ya vituko pale kwenye familia. Lakini mwisho wa yote Yusufu anakuja kusimama mbele ya Farao akiwa na miaka 30. Ungekuwa wewe, kaka yako amekutupa kwenye shimo. Ungekuwa wewe, watu wamekupiga bei. Ungekuwa wewe umepelekwa jela kwa kusingiziwa. Amekaa jela Yusufu miaka 2 kama mbakaji. Tayari ungetunga na nyimbo, Mungu kwa nini umeyaruhusu haya? Kwa sababu kuna watu hawajatenga muda. Anataka akiamka asubuhi anaramba asali na jioni anaramba asali. Akiwekewa aloe vera anapiga kelele. Kwa unaiona miaka 13 ya Yusuf ni miaka ya imani itendayo kazi. Kwa hiyo imani itendayo kazi kimadhabahu lazima iwe na period of time. Jenga utamaduni wa kuweka muda. Uwezi ukabeba mimba leo kesho kazaa. Na ukibeba mimba leo na kesho kazaa, huyo mtoto utamweka chini kwanza, utakimbia kutafuta alternative ya kusaidia, kwa sababu sio kanuni. Kuna imani ya mtu anapookoka inakuwa toka ordinary faith, kutoka kwenye imani ya kawaida kwenda kwenye imani itendayo kazi. Jipe muda. Lakini wewe unaamka asubuhi unataka uwe kifaru cha imani, unataka ubomoe. Kuna wakati wa kunyonyeshwa kiroho, kubali unyonye. Kuna wakati wa kuandaliwa kiutumishi, kubali uandaliwe. Lakini huwezi ukapambana na madhabahu kwa jaziba, utaumizwa. Narudia mara ya 8. Lazima kwanza uvae silaha. Silaha nyingine ni nzito, uziwezi. Kwa lazima uje ujipe vipindi. Yusuf alitoka kwenye familia, akaenda kwa Potifa, akaenda jela, akatoka jela, ndiye anasimama kwa Farao. Wewe leo tu ukimwona polisi unakimbia. Huyu jamaa kakaa jela miaka 2. Wengi mnafahamu zamani kulikuwa michezo ya mazingaombwe mashuleni. Sijui kama siku hizi ipo. Mtu anakuja anajichoma kisu. Sisi tulikuwa tunaangalia mara moja tunakimbia. Anapiga kisu ile jamaa, damu inaanza kumwagika. Watoto wote mnapita dirishani mnajua hii basi. Halafu baadaye mkirudi mnamkuta hana kidonda. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu sio eneo lako, huwezi ukaangalia mara mbili. Unanielewa vizuri my friend? Kwa ni lazima ujifunze hivi vitu na mbinu. Kuna wakati utakutana na simba anayebweka. Pepo linabweka, pepo linaongea. Kwa imani itendayo kazi lazima ifanye kazi kwa misingi. Kwa kuna kipindi utakutana wanadamu wanakutisha. Wanakuambia sasa hapa ujengi. Kasome Ezra sura ya 4. Wakina Sanibalati na kina Tobia walitoa vitisho wakaambia hamtajenga. Lakini akina Ezra walikomaa na Zerubabeli wakasema hapa panajengwa by power by force. Kwa watu kujiapisha kinyume chako haina maana Mungu atakuacha. Hacha waape, hacha waape, na wewe endelea na imani yako katika Bwana, utamuona Mungu, imani itendayo kazi. Kuna watu waliapa sitajenga kanisa, mbona nimejenga? Imani kipawa. Hii ni zaidi ya imani ya kawaida. Ni imani ambayo mtu wa Mungu anapewa na Mungu kwa kazi maalumu. Inaitwa imani kipawa. Kwa kuna watu ambao Mungu amewapa karama ya imani. Ni imani kipawa kwa kazi maalum. Ni yeye, sio wewe.
Waamuzi sura ya 14 mstari wa 19, imani kipawa alikuwa nayo Samsoni. Kwa Samsoni alibomoa madhabahu za Wafilisti kwa kutumia imani kipawa. Ndio maana Samsoni ukimtafuta kwenye mambo ya kiroho, si kutoa unabii, hakuwahi kufanya hilo neno hata siku moja. Yeye alikuwa na upako wa kubeba mageti, kuua watu 300, watu 100, kufunga mbweha. Alikuwa na upako wa kukamata mbweha, mbweha pori hawa. Anakamata mbweha, anawafunga mienge ya moto, anachoma mashamba ya Filisti. Wewe huwezi. Kusoma habari za Samsoni tangu kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake, kilichokuwa kinafanya kazi ndani mwake ni imani kipawa. Marko 16:16, Bwana anasema ishara hizi zitafuatana hao waaminio, kwa jina langu wataweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya, kwa jina langu watatoa pepo. Hiyo ni imani kipawa. Kwa sababu umeokoka, una imani ya kawaida, wewe ukiweka mkono kwa mgonjwa anapona, hauhitaji ufundi pale. Maana yake you are gifted. Mungu amekupa kitu ambacho ni kwa neema yake. Ndio maana anasema mgonjwa akipona tusibebe utukufu, bali turudishe kwa utukufu kwa Mungu aliyetupa kipawa. Kwa ulazimishwi kufunga wala kukesha sana ili uweke mkono kwa mgonjwa hospitali. Kwa imani za namna hii Mungu anaziachilia kwa watu kadha wa kadha. Imani kipawa alikuwa nayo Elia Mtishbi. Wafalme wa Kwanza sura ya 18, akasimama akajenga madhabahu ya Bwana iliyobomoka. Wako manabii wa Baali 600, yuko mfalme wa Israeli Ahabu. Lakini kupitia imani kipawa anabomoa madhabahu za Baali ndani ya nchi. Sio rahisi ukaitisha mkutano wa wachawi na wao ukasimama huku na wachawi wakasimama huku, halafu uko peke yako, wao wako 600. Wamekuja wamevaa nguo za kila aina, wengine wamekuja na ungo, wametua na ungo toka walikotoka. Wewe umekuja na miguu, huwezi kupaa, mwenzako anapaa, kaja na kaungo katua mbele yako, advertisement kuonyesha kwamba ana nguvu. Nakumbuka mwaka 1980 niliwahi kuona mganga wa kienyeji kajipiga mshale kutoka shavu hili kwenda shavu lile. Ilikuwa mtoto mdogo anaitwa Profesa Maji Marefu, mwaka 1980. Kaja wilayani Muleba pale Kagera, kapiga mshale huku, damu zinamwagika hivi. Sisi watoto wote, kwa sababu watu ogopi watoto, tunakimbia kumfuata profesa. Lakini kaingia kwenye wilaya mganga maarufu toka Tanga. Kwa hiyo anatibu magonjwa mbalimbali. Kwa unaweza ukakutana na watu wenye uwezo wa kuonyesha ishara na maajabu kichawi, wakazima imani yako. Lakini mwenye imani kipawa haangalii umepiga mkuki au umekuja umevaaje. Kwa ni lazima tuwe na imani. Kwa Elia Mtishbi akapambana vita kwenye madhabahu. Lakini alikuwa anatumia imani gani? Alikuwa na kipawa cha imani, alikuwa na imani tendayo kazi, alikuwa na imani ya kawaida. Kwa hizo imani tatu unatakiwa uwe nazo: imani ya kawaida, imani tendayo kazi na imani kipawa. Mwambie Mungu nipake mafuta. Kwa kuna wakati mwingine unamuomba Mungu kwamba ndugu zangu kule wanateseka, Bwana naomba unipake mafuta niende. Kwa Bwana anaweza kuachilia upako juu yako special for. Kwa upako huo ukimaliza hiyo kazi, ule upako unaondoka. Kwa unaweza ukawa umepakwa upako au umepewa imani kipawa kwa kazi fulani, ukimaliza kazi ile basi unabaki ushuhuda. Kwa hiyo imani kipawa inaweza ikatumika tu for temporary use. Unataka kwenda kubomoa madhabahu ya ukoo, umemuomba Mungu kama Elia alivyoomba miaka 3 na miezi 6. Alifanya maombi ili apokee imani kipawa ya kwenda kubomoa madhabahu. Alifanya maombi yaliyomwezesha aende kubomoa madhabahu. Alitumia miaka 3 na miezi 6. Kasome waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari wa 17 na 18, anaeleza waziwazi. Elia alikuwa ni kama sisi wanadamu, lakini kwa imani tunaona anafanya maombi muda wa miaka 3 na miezi 6, akafunga mvua. Maana yake alifunga madhabahu ya Baali, akafunga miungu ya Ahabu na Yezebeli isifanye kazi. Baadaye akaomba tena. Inua mikono yako juu, sema ee Yesu, na kuinulia mikono.
Sasa mikono yako imebarikiwa. Narudia, sasa mikono yako imebarikiwa. Narudia tena, sasa mikono yako imebarikiwa. Narudia tena, sasa mikono yako imebarikiwa. Mshangilie Bwana kwa makofi kabisa. Bado hujaamini. Hii ni mikono iliyobarikiwa tangu sasa. Utashika vinavyoshikika, utatawala vinavyotawalika, utaandika vinavyoandikika, utamiliki vinavyomilikika, utamiliki vinavyomilikika. Nasema utaandika vinavyoandikika. Narudia tena, utamiliki vinavyomilikika, utatawala vinavyotawaliwa. Ulichonyang'anywa kinarudi, ulichonyang'anywa kinarudi. Punga mikono yako, punga mikono yako, punga mikono yako. Sema haleluya. Makofi ya shangwe na vigeregere.
Mtazamaji, nina imani umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wake Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Kumbuka kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatano kuanzia saa 4 hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Alhamis kuanzia saa 11 hadi saa 12 hapa hapa Upendo TV. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia namba unazoziona kwenye luninga yako. Mimi ni kushukuru sana, asante.
Sikia, sikia.